Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Bado naona maoni ya watu hapa yamezidi kuwa mengi kweli kweli, na mimi nikasema hebu acha ni wapitishe kote huku wana 2gether pia waweze kuona kitu gani ambacho watu wameweza kuandika baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuwafokea kweli kweli wadada ambao wanahonga wanaume hasa madiaspora ambao wanaishi nje ya nchi, wanahonga kweli kweli wanaume kisa tu ameambiwa mimi na kuoa wewe, so akishaolewa tu wanaanza kutuma miamala za kutosha kwa wanaume zao. So huyu hapa anasema kwamba hii post please I pin hata kwa miezi 6 tu. Kuna wanawake wazito kuelewa, hatu wabebe na mbeleko ya kikoi hawabebeki kwa ushauri. Na mapenzi ya hivi mara nyingi ukiwaona wanakuwa wamezeka kwenye macho wanawake kuliko hao viboys. Mange Kimambi, I swear, nitaanza kuhudumia labda nikifika umri siwezi tena kufinyia kwa ndani. So huyu hapa anasema yeye ataanza kuhudumia mwanaume endapo atafikia umri wa kwamba hawezi tena kuifinyia kwa ndani. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba yani kwa shida nilizonazo utaombwa pesa ya daycare, renti, diapers, school fees, msiba babu Tanzania, na hakikisha mzigo kwamba anahakikisha mzigo ujala umeshalipia hivyo vyote. Ukiharakisha tu mapenzi tumeachana. Na hawa wanaume sio wa kuambia upo single, unawaambia kabisa wewe ni mwizi. Akaja akasema Mange Kimambi, wewe ni mimi kabisa. Nimeapa na nimesema sitaki kutoa hela yangu kumpa mwanaume, hata awe anakufa afe tu, mimi sitoi. Na wako wengi dada Mange wanahonga na hawapendwi, kwamba na hawapendwi wanatia huruma, wakiachwa wanavuta bangi, wanakunywa mapombe, wanakonda konda hovyo. Yakaja akasema kwamba pia wanaume siku hizi bwana wanaangalia kabisa huyu ana nini, anafanya nini etc. Hakuna mwanaume tena anaoa sababu nyingine. I say tuweni makini sana na tubaki single, kubaki single sio dhambi. Yakaja akasema kwamba sasa kama anamkojoza vizuri kwa nini asinipe hela? Anasema kwamba mapenzi kupeana, usikariri mwanamke ndio anatakiwa ahudumiwe. Yakaja akasema kwamba waambie hawa mbwa wengine kwa kweli, kwa Mwalimu Joseph wamekatazana, mimi namhudumia mwanaume wangu. Kwamba waambie hawa mbwa wengine kwa Mwalimu Joseph wamekazana, mimi namhudumia mume wangu. Wanawake tuwaonee huruma hawa wanaume, tuwasaidie. Anasema kwamba waoneeni huruma ili mjue sisi ndo tunakula hela za wanaume. Sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba halafu kuna siku bwana nilicomment mahali nikasema mimi hela sitafuti mimi. Ni wa kuzaa, kwamba mimi hela sitafuti mimi, mimi ni wa kuzaa tu, hela atatafuta mume wangu. Sipingani na Biblia. Wale wanawake wahongaji na wanaume wadangaji walinishambulia, ila msimamo wangu ni huo. Mimi hasa kwamba nanitafata kwamba ananitafuta ni zangu za Bwana. Ana maana gani huyo? Tunakuta mtu anaishi na mume wake alafu yeye ndo anaumiza kichwa kulea familia. Anasema nitalea siku akiwa rest in peace. So ndo hivyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema natamani watu wakuelewe kama mimi ninavyokuelewa Mange Kimambi. Sema upeo wao ni mdogo sana kwa baadhi ya wanawake. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kwanza hizo hela za kuwapa wanazitoa wapi jamani? Mbona sisi wanawake hatunaga hela? Lakini ladies, mwanamke kutunzwa bwana. Jamani ombeni pesa. Anasema kwamba muje baby correction ni wauzie nguo nzuri mie. Imagine unapewa kahela kako uje shopping. Mmoja akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi kanywe chochote kwa bili yangu shemeji, mimi nime kwamba kwa bili ya shemeji. Anasema mimi nimeongea na hawa wanawake wa Tanzania mpaka nimechoka isee. Anasema kwamba kuwa single sio dhambi kabisa. Wengine wana watoto wametelekeza kwa wazazi wao vijijini, wanalea wanaume mjini. Naona bwana. So yes. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Hasa kwamba zero brain kabisa. Hasa kwamba ana so desperate women. Yaani inasikitisha sana sababu hawajui thamani zao. Asilimia kubwa ya wanawake wenye tabia hizi wangelikuwa na msimamo na wenye kujiamini kama mimi. Yaani hakuna mwanaume angewachezea. Wanaume wangelikuwa na discipline tena, kwamba wanaume wangelikuwa na discipline tena, wanaume inabidi amtunze mwanamke wake kwa kiwango cha juu sana. Alafu cha kushangaza unakuta mwanaume mwenyewe anayetunzwa hana hata heshima, bado anakuwa anamfanyia vituko mwanamke wake, na bado akawapanga wanawake wengine kibao tena bila aibu na hajali. Sijui wanawake wa type hii huwa wanawezaje kutake all those shit. Anasema kwamba kuwa kuchunwa uchunwe na bado uteswe kwenye mapenzi. We, anasema mimi huwa naamini mwanamke ni pambo la nyumbani. Hasa pia kwamba aweze kutunzwa, aweze kuspoiliwa. Kwanza unapotunzwa na mwanaume wako unajisikia raha sana, stress zote unakuwa huna. Anasema kwamba tena bwana hating ampambe mwanamke wake kwa dhahabu na maradhi ya kunukia, maradhi au marashi ya kunukia yenye gharama kubwa. Sasa cha ajabu kuna wanawake wengine walio zero brain wanajinunulia zawadi na kujitunza wenyewe, halafu cha kushangaza wanajifanya kuonesha kuwa hivyo vitu walivyojinunulia eti kuwa wamenunuliwa na mabwana zao. Anasema kwamba kiukweli ni upuuzi wa hali ya juu. Kumbe raha sha wamejinunulia wenyewe ili kujionesha eti wanatunzwa na kupendwa. It's so stupid. Anasema kwamba haumdanganyi mtu, unakuwa umejidanganya mwenyewe, kumbe moyoni unapitia maumivu makali sana. Na huyo mwanaume wako ni sharobaro. Anasema wewe bwana wako asiyekuwa na pesa simtaki aisee. Simtaki na sitaki kumsikia. Alafu unakuta bado anakupumulia mkiwa mmelala. Yaani ningeweza kumzaba kibao ili amke, akili zimkae vizuri. Yaani bwana kama hana cash, hata awe anaongea point kiasi gani ni useless tu. Mange Kimambi nishakujibu. Okay.